Kama wewe ni mmoja kati ya watu ambao simu yako imekuwa ikiisha bando bila wewe kujua, njia hii itaweza kukusaidia sana guys kuzuia simu yako kutumia data kwa wingi, na utaweza kuona maajabu kabisa guys kupitia njia hii. Unachotakiwa kufanya guys ni kudownload application iko hapo chini kwenye description. Baada ya kudownload application hii, moja kwa moja unachotakiwa kufanya ni kuingia kwenye application hii. Baada ya kuingia kwenye application hii, uta click sehemu ya get started, kisha uta click sehemu ya next, alafu uta click allow. Moja kwa moja guys, unachotakiwa kufanya ni ku enable hii application kupitia kwenye sehemu ya data usage, na moja kwa moja utarudi kwenye application hii na kuweza kuingia kwenye ukurasa huu. Kama unavyoweza kuona hapa guys, application hii inanionyesha ni application gani ambayo inatumia data sana kupitia kwenye simu yangu. Kama unavyoweza kuona, Instagram inaongoza kwa kutumia data kwa kiwango kikubwa sana guys, na kupitia application hii utaweza kuzuia application hizi zisiweze kutumia data kwa wingi guys. So moja kwa moja unachotakiwa kufanya ni kubonyeza kitufe ambacho kiko chini upande wa kushoto, kitufe cha pili. Sasa moja kwa moja baada ya kubofya hapo utaletwa kwenye ukurasa huu, na unachotakiwa kufanya guys ni kuclick sehemu hii ya iliyoandikwa off na itaenda kuwa on moja kwa moja. So unachotakiwa kufanya guys ni kubofya next. Baada ya hapo uta click accept na moja kwa moja uta click OK. So unachotakiwa kufanya baada ya hapa guys ni kubofya vitufe vitatu vilivyoko hapa juu chini ya hii sehemu iliyoandikwa firewall profile mbele yake hapa uta click kitufe hichi na moja kwa moja uta click sehemu ya block all na moja kwa moja uta click apply. So kama unaweza kuona hapa kilichotokea guys ni kwamba nimezuia internet kwenye application zote, zile application ambazo zinatumia data bila mimi kujua, na kama kuna application yoyote ile ambayo inatumia data sana, moja kwa moja utakuwa umeweza kuiblock na hakuna application yoyote mpaka sasa ambayo inaweza kutumia internet kwenye simu yangu mpaka mimi niweze kuiwezesha. So moja kwa moja guys, baada ya hapo, hatua ya muhimu kabisa ambayo unatakiwa kuhakikisha unaifanya guys ni kama unataka kuruhusu internet kwa baadhi ya application ambazo unataka kuhakikisha kwamba unazitumia, utaweza kufuata hatua hizi guys ambazo ni rahisi kabisa. So moja kwa moja guys, unachotakiwa kufanya ukiwa kwenye ukurasa huu ni kuja kwenye kitufe hichi cha kusearch ambacho kiko juu upande wa kushoto guys, uta click hapa na moja kwa moja uta click application ambayo unataka kuiruhusu itumie internet kwenye simu yako. So moja kwa moja guys, baada ya hapa utaweza kuona application hii ambayo unataka kuiruhusu, na moja kwa moja uta click sehemu hii nyekundu na moja kwa moja uta click apply, na kama unataka kuruhusu application zote mbili kama za WhatsApp, na moja kwa moja utaweza kuziruhusu, zitaenda kutumia internet kwenye simu yako moja kwa moja. Utaweza kufanya hivi guys moja kwa moja kwenye application zote ambazo unataka ziendelee kutumia internet, na utaweza kuendelea kutumia application hizo wakati application nyingine zote zikiwa zimezuiwa guys. So unaweza kutumia njia hii kuweza kuzuia application zote, na kila wakati ambapo unakuwa unataka kutumia application fulani, moja kwa moja unaweza kuingia kwenye application hii na kubofya hichi kitufe cha shield kilichoko hapa chini upande wa kushoto, na moja kwa moja utakuja kwenye sehemu ya kusearch hapa na utaweza kusearch jina la application na utaweza kuruhusu application hiyo guys. Kama unataka kuzuia application zote utaweza kuclick sehemu hii ya vitufe vitatu na utaclick block all na moja kwa moja utazuia application hizo. Kama unataka ku unblock guys, utaclick hapo na utaclick unblock, utaclick apply na utaweza kuruhusu application zote kutumia internet. So kama unavyoweza kuona hapa guys, njia hii ni rahisi sana na utaweza ku access internet kwa application zile ambazo utakuwa unazichagua wewe mwenyewe. Na kama ukikutana na tatizo guys, kama unataka ku login kwenye application ambayo inatumia Google login, unachotakiwa kufanya ni kuja ku enable internet kwenye zile application za Google kama vile Google Play Services kama unavyoweza kuiona hapa, unatakiwa ku enable internet kwenye hii application, ndivyo utaweza ku login kwenye application mbalimbali kwa kutumia Google. Kama nilivyokuambia guys, application hii ni nzuri sana na itaweza kusaidia sana kuweza kudhibiti matumizi ya internet kwenye simu yako, na hakuna application yoyote ile ambayo itaweza kutumia data po utakapoingia kwenye application hii na kuweza kuruhusu application hiyo kutumia internet. That's it guys, hiyo ndo njia rahisi na fupi ambayo nimekuandalia kwa siku ya leo. Like, subscribe na comment. Kama una swali lolote leo unaweza kuuliza kupitia kwenye sehemu ya maoni hapo chini. Mpaka siku nyingine guys, endelea kutembelea tovuti ya Tanzania Tech. Bye.